Na sera yao wenyewe Chama cha Mapinduzi inasema huduma za afya kwa watoto pamoja na kina mama wajawazito na wazee ni bure. Lakini wakaleta Toto Afya ili kusaidia kupunguza vifo vya watoto. Na kweli vifo vilipungua ukiangalia kwenye takwimu za taifa. 2019 vifo vya watoto wakati wana chini ya watoto wachanga vilipungua. Sasa mwaka juzi Rais kupitia Waziri Ummy Mwalimu akasema moja ya sababu zinasababisha mfuko wa bima ya afya kuporomoka na kupata hasara ni gharama za Toto Afya, zile gharama za kuwahudumia watoto. Na wakasema wanaondoa mfuko huo au huduma hiyo au kifurushi hicho kinachotibu watoto na kuleta utaratibu mpya ambapo ili mtoto apatiwe bima lazima mzazi wake ajiunge na bima, mama au baba, na kifurushi hicho kinaanzia 358,000 na kuendelea. Au mtoto ajiunge kupitia shule, na wanalazimishwa lazima wafikie watoto 100 na kuendelea, ndio maombi yapelekwe mfuko wa bima ya afya ili watoto wapate hiyo huduma. Kwa hiyo wameleta ukiritimba mkubwa sana, na naomba nimwambie Ummy, wewe ni mama, hiki ambacho umekifanya ni mauaji, ni suicidal. Unaenda kuua watoto, na ndani ya miaka 5 takwimu za watoto kupoteza maisha chini ya miaka 5 zitaongezeka. Sasa wanachofanya ni propaganda na ni uongo. Ukiangalia taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali mwaka 2021 22 na 22 23, amesema kabisa sababu tatu au mambo matatu yanayosababisha kupata hasara kwa mfuko wa bima ya afya. Moja alisema ni madeni ya serikali. Serikali imekopa kwenye mfuko wa bima ya afya. Ni serikali ya wenda wazimu tu inaweza kwenda kuchukua pesa kwenye mfuko wa bima ya afya. Wamekopa bilioni 280 na mpaka leo hawajazirudisha. Toka 2019 wanadaiwa, bado hawajaweza kulipa. Hiyo ilikuwa ni sababu namba moja. Sababu namba mbili ilikuwa ni gharama za magonjwa yasiyoambukiza ambao ni takriban bilioni 80 na. Lakini sababu ya tatu ni matumizi ya gharama za afya kwa viongozi wastaafu. Yaani mtu amekuwa kiongozi, amekuwa rais, amekuwa waziri, amekuwa katibu mkuu, amekuwa DC, amekuwa mkurugenzi, pamoja na pension na faida zote anazopata bado anatibiwa bure. Lakini serikali hii inashindwa kumtibu mtoto wa Kitanzania. Sasa niwaambie, gharama anazotumia mtoto wa Kitanzania katika huo mfuko mzima ni bilioni 20 tu, na wachangiaji wanachanga bilioni 5. Kwa ukichukua bilioni 20 ya matumizi, ukitoa bilioni 5 inabaki bilioni 15. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inashindwa kutoa bilioni 15 kumtibu mtoto wa Kitanzania, lakini wanaweza kununua magari ya zaidi ya bilioni 654 kwa mwaka, lakini inashindwa kumtibu mtoto wa Kitanzania. Inaweza kuwatibu viongozi wastaafu kwa kutumia bilioni 84 kwa mwaka, inashindwa kumtibu mtoto wa Kitanzania. Tuikatae hii serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu haijali ustawi wa wananchi, na hakuna taifa linaweza kuendelea kama sio taifa, kama wananchi wake hawana afya. Kwa nataka niweke sawa kwamba sio kweli sababu ambayo inasababisha hasara kwenye mfuko wa bima ya afya ni Toto Afya. Sababu ni madeni ambayo serikali imekopa kutoka kwenye mfuko wa bima ya afya. Asanteni sana watu wa Dodoma, nashukuru.
Shukran. Naomba sasa nimkaribishe mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Susan Kiwanga kwa dakika 3. Karibu.
Asante katibu kwa kuulinda muda wa kiongozi wetu. Nimeomba hizi dakika 3. Asanteni sana wananchi na viongozi mbalimbali wa hapa Dodoma. Kama nilivyotambulishwa, Susan Kiwanga, nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Mlimba, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero. Sasa hivi tumepigwa sana na mafuriko kule, lakini hapa nimekuja kama mjumbe wa kamati kuu. Naomba nianzie pale alipoishia katibu mkuu wa wanawake taifa, Mheshimiwa Catherine Ruge.